Bwana Yesu asifiwe. Leo tena ninaendelea kuwapongeza. Nawapongeza kwa kuendelea kuja kwenye maombi yetu haya. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu jana wakati nakuja hivi pale Wazo pale kwenye kile kilima kutoka Tegeta Wazo kuja hivi, kulikuwa na lori lilikwama pale juu wakati nakuja, lakini nilipita. Ila tulipo wakati narudi kwenye mida ya saa 1 kulikuwa na foleni kubwa sana. Nikakuta foleni imefunga Tegeta, imefunga na huku, hakuna kwenda hakuna kurudi. Na jana nilikuwa nimefunga ile full time. Lakini mwisho kwenye saa 2:30 hivi nilifika nyumbani. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunipa nguvu. Unajua kudrive mwenyewe kila siku ni kazi. Lakini Mungu amebariki, kuja salama pia. Muendelee kuniombea siku zilizobaki ili niendelee kuja na kurudi salama. Tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba, nakushukuru sana kwa ajili ya somo la leo. Ni somo zito na gumu sana. Nitamani kabisa Bwana watu wengi walisikie hili. Lakini naomba Roho wako Mtakatifu awafikishie ujumbe huu. Na hawa ambao wamefika leo, ninaomba Bwana walielewe somo hili. Na mimi pia naomba unisaidie kulielewa na sote tuweze kulifanyia kazi. Asante kwa sababu unatuponya, unatufungua na unatuondoshea upofu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Kama ambavyo mwanzoni niliwaambia, masomo haya sio ya mahubiri ya makelele sana. Mimi unajua ni professional chaplain, na mara nyingi tumefundishwa kuongea na mioyo ya watu. Tukemei sana, tunakemea lakini umo umo tunakemea, lakini utaona namna somo linaingia. Leo nasema somo samehe usamehewe. Si ni sawa eh? Kile unataka umtendee mwenzako na wewe ukitende, si ni sawa? Kile unataka utendewe na wewe ufanye nini? Ukitende. Ukitaka kutendewa mema na wewe tenda mema. Lakini kama unawatendea wenzako ubaya na wewe utatendewa. Waswahili wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo mimi pia ninaamini katika ujumbe wa kusamehe usamehewe. Na nadhani kwa miaka mitatu hivi ama zaidi ya mitatu nimekuwa nikiandika kwenye peji zangu za WhatsApp na za social media. Ujumbe unasema hivi: ninakutakia Ijumaa njema na maandalizi mema ya Sabato, na tuzidi kuombeana, kusameheana, kupendana na kusaidiana. Na Jumatano naandikaga hivyo hivyo pia, ninakutakia Jumatano njema na tuzidi Jumatano njema ya maombi, na tuzidi kuombeana, kusameheana, kupendana na kusaidiana. Nimekuwa nikituma ujumbe huo kwa peji nyingi sana na umekuwa na matokeo chanya kwa watu wengi. Sasa lakini pia na mimi mwenyewe ninapotuma ujumbe huo huwa najitafakari, je, mimi nina moyo wa kusamehe? Kwa sababu unapotaka usamehewe lazima na wewe uwe na moyo wa kufanya nini? Wa kusamehe. Lakini pia utajuaje kwa mfano mtu amekusamehe ama Mungu amekusamehe, utajuaje? Si unaona namna hiyo eh? Kuna mwingine anaweza akasema amekusamehe, lakini ama ukasema Mungu amekusamehe, ila ukawa hauna uhakika. Eti, si ni kweli? Ukawa hauna uhakika. Tutajibu hizo hoja.
Na umeme sijui ndio umeenda. Wacha yule ashughulikie. Weka hapo. Kwa hiyo tutajibu haya maswali mawili, na kimsingi fungu letu kiongozi ni Mathayo sura ya 6 na mstari wa 14. Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe. Umeme umeenda, kwa hiyo tutatumia tu kawaida. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa hiyo samehe usamehewe, si ni kweli?
Ndiyo.
Wazo hapo ni samehe ufanye nini? Usamehewe. Samehe usamehewe. Samehe ufanye nini? Usamehewe. Ndio wazo zuri kwamba ukitaka usamehewe, samehe wanaokukosea. Bwana asifiwe. Ukitaka Mungu akusamehe, nawe wasamehe watu ambao wanakukosea. Si unaona hapo imebalance, eh? Imebalance. Na unajua hili ni somo gumu sana. Kuna kisa kimoja ambacho ni cha kweli. Sijui nilikisoma wapi ama sijui nilikisikia ama mtu alikisimulia. Yeah, nilisikia kwenye clip moja nadhani. Baba na mama, yani mtu na mke wake, sawa sawa, eh? Walikuwa wana shida kwenye ndoa, shida muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya nadhani mwanamke alikuwa na matatizo ya moyo, yani ana pressure. Kuna watu wana pressure, ndio mapigo ya moyo ama sijui nini Kiswahili. Kwa hiyo ilikuwa ni ya juu sana kiasi kwamba hata alikuwa anabidi, wengine wao wanatumia dawa kutuliza, si mnafahamu eh? Na ilishaathiri kifua, yani kiasi kwamba alikuwa anapata chest pain za mara kwa mara. Sasa wakiwa chumbani, sijui ilitokea nini, wakakorofishana korofishana, maneno yakawa ni mengi mengi sana. Mwanaume anarusha mto, mwingine anapiga hivi, mwingine anafanya hivi. Mwanamke ikabidi aka kwenye kitanda, mwanaume akamsukuma mwanamke kwenye kitanda, eh? Akaenda akaanguka kwenye kitanda, na mwanaume akasegea huko, akaenda akalala huko kivyake na mto wake, na huyu huko. Kila mtu alikuwa na hasira, na nielewa vizuri eh? Si huwa inatokea hiyo eh? Huwa inatokea. Sasa mwanaume alifikiri mambo yako sawa, naelewa vizuri, na mahasira, asubuhi akaamka akajimwagia maji, akatoka, akapanda gari, akaenda zake kazini. Alipokuwa kazini kule akapiga simu kwa mfanyakazi, hivi mama ameamka, ametoka ameenda kazini. Kilichotokea ni kwamba yule mtu wa kazi akaambia mama hajaamka tangu asubuhi, yuko chumbani. Ikabidi mzee arudi. Aliporudi kwenda chumbani, akamkuta mke wake amefariki. Alishakauka usiku ule wote. Chest pain zinaua, si mnafahamu? Nikisema chest pain mnaelewa vizuri? Yaani maumivu ya nini? Ya kifua. Kunakuwa kama kuna umeme fulani hapa. Ni mbaya sana. Mwepuke kuwepa watu misongo. Misongo ni mibaya sana. Najua jinsi ya kuizuia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kwa undani, kwanza hawa watu wote walikuwa na hasira, walikoseana, lakini walikosa moyo wa kufanya nini? Yule mwanaume aliishi maisha ya shida sana. Alijutia alichokifanya, kwa sababu mwanaume hakumsamehe mke wake. Alafu kimsingi mwanamke alikuwa na nia nzuri tu, waongee wayamalize, mnanielewa vizuri? Lakini mwanaume akaonekana na hasira, kuna vitu ameweka hapa moyoni.
Tupa mke wake akaangukia huko, na mke wake alikuwa ni mgonjwa akakauka, na mwanamke alikuwa na nia nzuri tu ili waongee usiku kabla ya kulala, mambo yafanye nini, yaishi. Unajua hata katika familia watu ni ngumu sana kusameheana. Hivi mnanisikia vizuri huko nyuma? Tunakuwa na hasira, tunakuwa na chuki, tunakuwa na wivu. Na hasira ndiyo mbaya, maana tunashindwa kuzitawala. Mimi unaoniona hapa nina hasira sana. Lakini namshukuru Mungu amenipa moyo wa kuziondoa hizo hasira.
Amina.
Kuzitawala. Sana. Nilipoingia kwenye imani, hey, nilikuwa nakosana na kila mtu. Hasa kwenye mambo ya mavazi. Nilikuwa nakosana na kila mtu. Lakini Mungu amenipa neema ya kucontrol hasira. Kwa hiyo ili uweze kusamehe mtu, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba kuanzia leo ondoa roho ya hasira.
Amina.
Ondoa roho ya hasira ndani yako. Narudia tena, ondoa roho ya hasira.
Amina.
Ukishaondoa roho ya hasira, yani kwa maana nyingine ukishakuwa na uwezo wa kuitawala hasira. Maana mtu mwenye hasira anakuwa na jazba, si ndio? Hata anakuwa na majibu yasiyo yenye, yani unaona kabisa majibu ya hasira ambayo yana hasara ya jazba, na anaweza kufanya lolote. Lengo ni kumuumiza huyo wa upande wa pili. Na haya mambo yanatokea. Yanatokea kabisa katika jamii, sio kwa Wakristo tu, watu wote duniani. Watu wote duniani. Kuna kisa sasa, nyinyi mkiwa mnatembelea wagonjwa mahospitalini, muwe mnajua jinsi ya kuongea nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wako kule hospitalini wanaumwa magonjwa mengi, pamoja na magonjwa ya kawaida, lakini wana misongo mingi sana, misongo mingi ya maisha. Wengine walikosana na marafiki, wengine wanahisi walimkosea Mungu, na wengine wanahisi kabisa hawajasamehewa. Alimkosea ndugu yake, anahisi aliomba msamaha, lakini anajihisi bado hajafanya nini? Hajasamehewa. Huyu mwandishi wa somo hili alikuwa na mzee wake wa kanisa. Alikuwa na miaka mingi sana na alikuwa mzee kanisani, lakini alikuwa amelazwa hospitali. Huyu mzee alipoenda kumwangalia, unajua ukiangalia sura tu unajua kama huyu mtu yuko sawa ama hayuko sawa. Akamgundua hayuko sawa. Kuna kitu, pamoja na kwamba alikuwa ni mgonjwa, lakini uso ulionyesha kuna kitu hakiko sawa. Iko sawa. Yule mzee alikuwa amekata tamaa sana. Akahisi amepotea na amemkosea kila mtu na haswa amemkosea Mungu. Na aliona kwamba Mungu hajamsamehe. Lakini baada ya mazungumzo vizuri sana na huyu mzee, baadaye alihisi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa imani kwamba Mungu amemsamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutambua kwamba umesamehewa na Mungu ama pia umesamehe inahitaji imani. Hivi mnanielewa vizuri? Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Ibrahimu alihesabiwa haki kwa njia ya nini?
Imani.
Kwa hiyo na sisi kwa sababu hatujai kukaa na Mungu hivi, tutaelewana vizuri eh? Tuamini ya kwamba hata kama tulikosea, tulipomuomba Mungu, Mungu alitusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama ulitenda dhambi kubwa kiasi gani, kama uliungama kwa dhati na ukatubu, ukamuomba Mungu, nataka nikwambie hata dhambi uliyotenda asubuhi ya leo, jioni ya leo, Ukiamua kumwomba Mungu akusamehe, Mungu atakusamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini pia kwa njia hiyo hiyo pia tunaamini tumewasamehe marafiki zetu na ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna sayansi inayokufanya uamini umesamehe, ila ni imani. Ni imani. Ni imani. Na hii inawezekana kama ukiruhusu Roho Mtakatifu aweze kutawala moyo wako, ama ukiruhusu Roho Mtakatifu aweze kukuongoza. Unajua shida ni kwamba hatutaki kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunataka tuongozwe na mwili. Yule mzee niliwapatia story, yule wa kwanza aliyesababisha mke wake kufariki, alikuwa anaongozwa na mwili, hakuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 21. Alikuwa anaongozwa na mwili. Lakini kama angeongozwa na Roho Mtakatifu, hiyo hiyo Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 na 22 mpaka 26, angejawa na uvumilivu. Bwana asifiwe. Angejawa na uvumilivu. Na kama angejawa na uvumilivu, angemvumilia mume wake, mke wake, angemsikiliza. Na kama angeamua kumsikiliza, maana yake matokeo angekuwa ni mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangekaa, wangeongea, wangeamaliza, usiku ule wangelala vizuri. Leo ongea vizuri na yule ambaye mmekoseana. Bwana asifiwe. Leo ungamianeni dhambi. Kama kuna mahali mmekosana na mtu, samehe. Na in fact kama hutomsamehe yule ambaye unamuona, si ni kweli eh? Si ni sana kusema kwamba kama unamchukia huyo ambaye unamuona, utaweza kumpenda yule ambaye umuone? Hauwezi, si ni kweli? Kwa hiyo msamehe ndugu yako, msamehe jirani yako, msamehe mume wako, msamehe mtoto wako, sameheaneni. Na unajua unapomkosea mwanadamu mwenzako ni sawa na kumkosea nani? Mungu. Yaani hakuna tofauti. Kumkosea mwanadamu mwenzako ni kumkosea Mungu. Maana umemchukia yule ambaye ameumbwa na Mungu, yule ambaye Mungu amekwambia umpende, wewe unafanya nini? You are hating him or her. Why hating? Kwa nini umchukie? Kwa nini umchukie? Nilikuwa nasoma, unajua chuki chanzo chake ni shetani. Tunaelewana vizuri?
Ndio.
Na inaongozwa na ubinafsi, umimi. Na sasa ukishakuwa na hasira, kila mwanadamu ana hasira. Ukishakuwa na hasira ukashindwa kuzitawala, basi mtatembea hapa kanisani, tunaona mnatembea, lakini kumbe Roho wa Mungu alishafanya nini? Alishawaacha. Hautaki kukaa na mwenzako, hautaki kumsikiliza, hamtaki kuongea. Yaani kila mtu ana kitu amejaa moyoni. Ukikaa hivi ukamsikiliza, unaona kabisa amejazwa na vitu juu ya mwenzake. Yaani yuko tayari kuongea habari za yule ambaye amekosana naye, si ndio? Kwa watu wengine, unanielewa vizuri? Na hayuko tayari kwenda kuongea na yule mtu aliyekosana. Mtu mmoja alisema, akasema hivi, ni vizuri ukaniambia makosa yangu mimi hapa, ukaja kuniambia, nitasaidika, nitajisaidia zaidi kuliko ukiwaambia watu makosa yangu. Wale watu watanisaidia? Biblia si imesema kwamba mtu akikukosea, si ni kweli? Uende kwanza ukamwone wewe mwenyewe kwanza. Tena hiyo ndio njia ya kwanza iliyo nzuri. Ni sawa na somo la jana. Galatia sura ya 6, unaweza soma aya ya pili, ya kwanza na pili. Ndugu yako amekosa, nenda kamuone. Acha kuzunguka zunguka kumzungumza. Hivi hivyo unamsaidia ama ndio yule anasema unanifanya nitembee uchi mbele za nani? Unanivua nguo natembea uchi mbele za nani? Za watu.
Tena unanikaa vikundi na vikundi mnanizungumza. Kwa nini usije kuzungumza na mimi? Kama unaonekana ambayo unayasema, njoo zungumza na mimi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini ukienda leo kwa huyu unaambia hiyo ni siri. Leo si kwa nani, hiyo ni siri. Hiyo imekuwa siri. Hiyo sio siri. Maanake ni kwamba hakuna roho ya kusameheana hapo, kuna roho ya chuki. Nawaambia wapendwa, katika jina la Yesu, kama hizo roho zipo kwa kanisa ila msijali, mzikemee kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina.
Mzikemee kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina.
Kama kuna mtu umekosana naye, kumbuka kumkosea mwanadamu mwenzako ni sawa na kumkosea nani? Mungu. Maanake Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako.
Yeah.
Hakuna haja ya kuzunguka zunguka. Wewe mimi nitakuita ni mchawi namba moja, kwa sababu umekosa roho ya kusamehe, umekosa roho ya kubeba mizigo ya wenzako, umekosa roho. Leo jioni mimi nataka niwaambie, sitokuwa na somo hili. Somo ni gumu sana, ni somo gumu. Kama kuna mtu ulimkosea, umekoseana, mtumie message, mwambie naomba tusameheane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwambie naomba tukutane mahali fulani, tuongee tuyamalize. Awe ni mke wako, mume wako, mtoto wako, awe ni mshiriki mwenzako. Unajua kama hamsameheani na mnaendeleza chuki, hasira, fitina, figisu, hata maendeleo kwenye hili kanisa, nataka niwaambie yasahau. Mfanye nini? Yasahau. Muyasahau kabisa. Na mtadumu hapa na kanisa ila mabati yameoza, mtakuwa mkishikana na msije mkasema nimetumwa na mchungaji, hajaniambia chochote kuhusu mimi. Mimi haya yote nimeyaona. Kama hakuna roho ya kusameheana kati yenu, manake mmeruhusu roho ya chuki na ubinafsi kuendelea ndani yenu. Na kama roho ya chuki kati yenu, mmeshagawanywa na shetani katika makundi. Kuna kundi la huyu, kuna kundi la huyu. Na kama kuna ukabila, hey, ndio ukabila unaendelea kabisa, kundi la kabila hili la kabila hili. Na mkishafikia hatua hiyo, mtakuwa mnakuja hapa mnasali ni kuigiza tu, mnaenda mnarudi, hakuna mabadiliko. Mipango yenu hata ya kanisa haitoendelea. Mtavutana hapa, mtavutana hapa. Lakini nayo habari njema kwenu, sameheaneni. Sameheaneni.
Amina.
Sameheaneni.
Amina.
Sameheaneni.
Amina.
Nawaambia sameheaneni.
Amina.
Hakuna kule mtaenda bila kusameheana. Mpigie rafiki yako simu leo kama unampenda na kama unataka kwenda mbinguni, mpigie. Hata mtumie message kama unashindwa kumpigia simu. Mtumie message. Mwambie kwa kweli mimi naomba tusameheane na nimekuombea sana kwa juma la maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na utaona. Utaona. Mimi ni kiumbe pengine wa ajabu sana. Huwa nawaandikia marafiki zangu wote ninaowafahamu. Naambia kama unaona mimi nimekukosea, naomba unisamehe. Naomba ufanye nini? Siku moja mmoja akajibu, ni rafiki yangu. Akaniambia mchungaji, mimi ni mchungaji mwenzangu, akaniambia mimi na wewe sina, ni wawili kwanza. Kwanza wawili. Mmoja akaniambia mchungaji, wewe ni rafiki yangu sana, sijawahi kukosana na wewe. Bwana akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Alafu mwingine akanitumia message ya mwaka mpya, akaniambia mchungaji, nabarikiwa na message zako, lakini naomba unisamehe kama kuna mahali nikusamehe mwaka huu. Nikamwambia na mimi sina neno na wewe. Bwana akubariki. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na mimi hapa sina neno na nani?
Na wewe na hujawahi kunikosea, ila tumekuwa tuna vitofauti vidogo vidogo. Nataka niwaambie tofauti mlizonazo zisiwagawanye. Tofauti mlizonazo kimawazo ziwajenge.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ziwajenge. Ziwajenge. Na haya maneno mimi nawaambia mtayakumbuka. Na kwa sababu nimemuomba Mungu na nayatamka hapa, usipofanya yatatimia. Yatatimia kwako. Yatatimia. Mimi nakwambia yatatimia. Samehe. Samehe. Samehe usamehewe. Ndio somo la leo. Samehe usamehewe. Samehe usamehewe. Kama huwezi kusamehe, hautaweza kusamehewa. Ninakushauri jioni ya leo ninapoenda kumaliza na kisa hichi. Sasa fikiria wewe mzee. Si wote hapa wengi mna familia, si ndio? Na mna watoto wakubwa sana. Kwa mfano shemasi wangu hapa na mzee pale, mtakuwa na watoto wakubwa sana. Na mkongo wetu yeye ana watoto wakubwa sana. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa umeozesha binti yako, sawa sawa? Alafu ikatokea sasa mwanaume, si atakuwa ni unamhitaji sasa mkwe wako, eh? Wakawa wamegombana, mwanaume akasika akamuua mtoto wako wa kuzaa. Lakini sheria za nchi zinabidi zichukue mkondo, si ndio? Si atapelekwa mahakamani, akishasomewa mashtaka yake, si hata kama atafungwa ama atahukumiwa kuuawa na yeye, si hiyo serikali ndio inajua, si ndio? Kulingana na sheria za nchi. Sasa mtoto wako huyo ni mkwa wako, apewe kifungo cha kuuawa. Si ameua mtoto wako? Utafanyaje? Sema kwa ukweli.
Ni ngumu.
Utamsamehe? Sema kwa ukweli.
Kwa hilo naona litakuwa gumu, ila kwa Mungu linawezekana.
Kwa Mungu linawezekana. Ukiruhusu Roho wa Mungu akutawale, si ndio?
Ndio.
Utaweza kumsamehe.
Utamsamehe.
Maana wewe ukisema tu asamehewe, hata serikali inamtoa. Si unafahamu hivyo?
Yaani uwe na Mungu kwa kweli.
Inabidi uwe na Mungu. Ilishatokea miaka kadhaa iliyopita. Hichi kisa nilisimuliwa, jina la huyo mtu mimi nimesahau. Lakini kisa cha kweli, tena ni Mkristo kabisa. Baba mkwe akasema, mimi nimemsamehe huyo mwanangu. Alikuwa ni mwanangu, ametenda dhambi, amemuua mtoto wangu wa kuzaa, mimi namsamehe, mtoeni jela. Mtoeni jela, arudi nyumbani. Unadhani huyu mtu alikuwa na roho ya kawaida? Alikuwa na roho ya kawaida?
Hapana.
Alikuwa na roho ya kawaida? Roho wa Mungu alikuwa amemtawala. Na alikuwa na imani kwamba Mungu amenipa roho ya kusamehe na Mungu amemsamehe huyu. Pindi unaporuhusu roho wa Mungu atawale ndani yako, jambo lolote linawezekana.
Amina.
Jioni ya leo nataka niwaambie, ukiruhusu Roho Mtakatifu atawale ndani ya moyo wako, lolote katika ardhi hii ya dunia ambayo Mungu amekuweka linawezekana. Linawezekana lolote.
Amina.
Linawezekana. Hakuna lisilowezekana. Ukisharuhusu tu Roho Mtakatifu atawale. Kumbuka yule baba wa kwanza nimewatolea kisa, alikosa kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Alitawaliwa na mwili. Na kwa sababu mwili ulichukua nafasi na utu wa asili ukaamka, akadhani jambo ni zuri. Asubuhi anaamka anaenda kazini, mke wake kumbe alishakufa. Maana kawaida na mke wake alikuwa atoke aende kazini, kila mtu ana gari lake. Anapiga simu kwa kijana wa kazi, anasema mama hajatoka leo kazini.
Anarudi anakuta mke wake amefanya nini? Alikosa kuongozwa na Roho wa Mungu. Mke wake alitaka upatanisho, lakini mwanaume hakutaka upatanisho. Kisa hiki cha mwisho nakimalizia. Huyu baba alitawaliwa na Roho wa Mungu. Naomba kanisa la Msigani mtawaliwe na Roho wa Mungu.
Amina.
Naomba kanisa la Msigani mtawaliwe na Roho wa Mungu.
Amina.
Narudia tena, kanisa la Msigani, kila mtu kwa nafasi yake. Ninyi mliofika hapa, na namuomba Mungu, Roho wa Mungu awafikie na ambao hawajafika. Awatawale.
Amen.
Awatawale.
Amen.
Awatawale.
Amina.
Narudia tena, awatawale.
Amina.
Akishachukua nafasi imeisha hiyo. Yaani tunasema imekwisha hiyo. Hakuna tena shida. Jamani, Yesu anatupenda sana.
Amina.
Ukikaa ndani ya Yesu ni raha sana. Ukikaa ndani ya Yesu ni raha sana. Jamani, ukikaa ndani ya Yesu ni raha. Ukikaa ndani ya Yesu ni raha.
Amina.
Kwani angesema yule mkwe wake auawe, angepata faida gani? Angepata faida gani? Angepata faida gani? Si angeishi tu naye kwa hatia. Huyo ameua na yeye amevaa nini? Si ni hasara zote? Samehe usamehewe. Samehe
usamehewe.
Kama unataka kutendewa mema, watendee wengine mema. Na katika sayari ya dunia utavuna unacho panda. Nimetumia sauti ya upole sana tangu wiki hii nimeanza siku hizi 10, kwa sababu masomo yote haya hayajaniruhusu kupayuka payuka, yameniruhusu niongee na mioyo yenu. Ninyi naruka, na sijaruka sana, naruka, lakini naomba muisikie sauti ya Bwana. Tumebaki na siku moja, siku ya kesho. Kesho tunafunga maombi. Jumamosi tutakuwa na ibada. Na nitakuwa na nyinyi tu asubuhi kwa sababu mchana wachungaji wote tutakuwa kule Magomeni. Roho Mungu awe na nyinyi.
Amina.
Roho Mungu awe na nyinyi.
Amen.
Awe na mimi pia.
Amina.
Awe na mimi pia.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tutaimba Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu Yesu kwetu ni rafiki.
ni rafiki.
Ama nitaomba tu tuimbe wimbo namba 51, Yesu Mwokozi. Tusimame wote tuje hapa mbele. Wewe rafiki yangu geuka hivi. Njooni hapa mbele wote. Nataka niwaombee leo. Yesu Mwokozi. Njooni tu, Bwana asifiwe. Njooni wote. Hata usiyeweza kusimama wewe njoo. Mimi nawapongeza sana sababu mnakuja vizuri na Bwana awabariki sana.
Kwa hakika
Leo kila mmoja achukue nafasi. Wakati tunaimba huu wimbo huu, chukue nafasi utafakari njia zako, ujione wapi ulipokosea, muombe Mungu aweze kukusamehe. Muombe Mungu aweze kusamehe. Bila kuwa na roho ya kusamehe haiwezekani. Omba Mungu akusamehe. Omba Mungu akupe roho ya kusamehe. Samehe usamehewe. Samehe usamehewe. Wasamehe wengine. Kuwa na roho ya kusamehe. Bwana asifiwe. Forgive. Samehe. Wasamehe. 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 Bwana awabariki sana.
Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana. Leo ni siku ya 9 na somo ni zito sana, sisi wenyewe hatuwezi, lakini naomba Baba, Roho wako Mtakatifu atusaidie tuwe na roho ya kusameheana. Ni somo gumu sana hili, na ni somo ambalo ni rahisi sana kulifundisha, lakini kuliishi, Baba, unajua ilivyo ngumu. Lakini nakusihi jioni ya leo, kwa sababu umelileta, msaidie kila mmoja wetu awe na roho ya kusamehe na kusameheana. Na kama kuna watu ambao hawapatani hapa katika kanisa hili, kupitia ujumbe wa leo wakapatane, wakapatane na wakaanze upya katika utukufu wa jina lako. Mlinde kila mmoja, mwepushe na mabaya. Na jioni hii Bwana, tunapotoka tunaomba tena utoke pamoja nasi, uturudishe tena kesho tunapokwenda kufunga juma hili la maombi la siku 10. Neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Bwana awabariki.
Amina.
Nawapenda sana.
Amina.